Mawili hapa Kinangop.
Haya, Kinangop hamjambo? Kinangop murega? Murega rĩngĩ? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithĩi ũguo ciarere-inĩ. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Faith Gitau, waheshimiwa wote, Mheshimiwa Kwenya, nimefurahi kuja hapa Kinangop tena. Mwezi 3 iliyopita tulikuja hapa, mimi nikakunywa chai na nyinyi hapa hapa Jamhuri, na mkanituma kazi, mkaniambia niende niwarudishie mheshimiwa wenu Kwenya arudi katika laini ya Yesu. Si nimefanya kazi mzuri? Si mumeona Kwenya amerudi kwa Yesu na amerudi kwa kanisa? Si mimi ni mtu mzuri? Si mnipigie makofi, mimi ni mtu mzuri. Niseme sitaki kutaja watu wengine vile Kwenya amesema, na sijui ni kwa nini Kwenya anafikiria mimi nitataja watu wengine. Sitataja mtu, lakini ningetaka kuomba Mheshimiwa Kwenya na Mheshimiwa Faith Gitau milele wakuwe watu wa kuongea ukweli, si ndio? Manake mimi nitasema kama Mheshimiwa Gachagua, hakuna haja ya uongo. Gavana wenu akienda huko kajarie Gikuyu nigetha mũigue wega, athiaga kũrũgia mĩtari na kũu akiugaga atĩ inyuĩ mũtirĩ na thĩna. Mĩaka ĩrorete gũthira mĩaka 5, waru cianyu ciũragĩra mĩgũnda, iria rĩanyu rĩtikinyaga ndĩri, bara ciothe nĩ ciarũgamire, nginya ĩno mũrarĩ nayo ndona ĩna pothole iyũrĩte ũguo, no kĩmemioka kũrĩa no hosana na haleluya. Na kana mũgwetanie ndaiga ithuĩ tũtuĩke andũ a gũtongorio nĩ roho. Ũhoro wa gũkaga kũrĩa kũhenania tũtige maheni, nĩguo. Na ndio mimi nasema hata zile viti tunaambiwa tutengeneze hii kiti na hii kiti na hii kiti ndio tusaidike. Chairman wa governors wote ya Mount Kenya ni Kimemia. Majority leader wetu kule bunge ni Kimunya. Wote ni Wanyandarua. Thina ni muthirite. Nio mukamaga. Nio mathumaga mukahanda. Kwa hivyo viti haziwezi zikawasaidia. Nĩtũraiguithania andũ a Nyandarua? Nĩtũraiguithania. Koguo mũndũ oka gũkwĩra ĩhĩ tũthiĩ tũthondeke itĩ tũheng'ania tondũ mũtirĩaga kwa mũndũ, na ũcio nĩ ũhoro wa ma. Jambo ya pili, unajua kuna watu wengine wanaenda wanadanganyana ya kwamba ati sisi watu wa eneo hili la Mount Kenya, rais wetu mpendwa akienda ati tutaachwa uchi. Bila kuwauliza, katiba ndio imesema rais atakuja aende. Kwani Mungu anaenda? Mungu anaenda? Si hata Uhuru akienda kama Kibaki, si Kibaki alituacha na Mungu? Kibaki alituacha na Mungu na katiba. Tukalindwa na nini? Na katiba na Mungu. Ya pili, hawa viongozi wote wako hapa. Kwani mnaona kama hawatoshi boga? Wanatosha boga ama hawatoshi boga? Mnatuamini ama hamtuamini? Mtatuamini kwamba hata Rais Kenyatta akienda nyumbani, sisi viongozi wenu tushirikiane na viongozi wengine na chini ya katiba tutakuwa sawa. Niguo? Eto na mundu atagukua ri, ni athiaga thabarĩ, ni athiaga thabarĩ. Kwa hiyo hiyo maneno ya kuuziwa uoga, sijui kutakuwa namna hii, wacha niwaambie. Hata ile siku rais atastaafu kikatiba, jua itatoka mashariki na jioni itaishia magharibi na kutakuwa kawaida, hakuna kitu kitabadilika, sababu tuko chini ya katiba ya Kenya. Mwisho, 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 mnajua kabla ya hii serikali, ile awamu ya kwanza, tulikuwa tunaongea mambo ya maji, mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya shule, Mambo ya afya, tangu ile mtu mwingine akuje kwa hii serikali, jameni, hatujaona amani. Na nikio nyendaga gutigira aria mahonokete muno ta Kimani wa Ichung'wa maiga huyo mtu niĩ njũĩ no kĩmũndũ o harĩa twarĩ ni na kaba kwaria ũhoro wa ma tondũ ona mũngĩmena gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa kũhũrana na kĩmũndũ kĩu nĩ njũĩ no ngorwo na thamaki wa igũrũ. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Asante sana.
Etagwo Moses Kuria, no wĩ marũa ma kwaria ũguo. Rĩu ndĩrenda gwĩta.